Tunaendelea na kipindi cha wakati wa majibu ni sasa. Mungu anatuhudumia sasa, uhai ni sasa. Ndio maana maandiko yanasema wakati uliokubalika nalikusikia, na saa ya wokovu nilikusikia. Na wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo ni sasa, ni sasa. Mungu anataka kukutendea sasa. Usiahirishe mambo ukasema basi mimi nitapokea mambo siku fulani za huko mbele. Sasa unapokea sasa, na madhihirisho kweli inaweza yakadhihirika huko mbele, lakini upokeaji ni wa sasa, imani ni sasa, udhihirisho inaweza ikawa baadaye. Kwa hiyo nataka uinue imani hiyo. Tunajifunza somo ambalo linazungumza juu ya kujitambua. Kujitambua, wewe ni nani? Kujitambua ni jambo muhimu sana ambalo sisi wanadamu tunatakiwa tutambue, lakini kwa bahati mbaya sana tumekuwa mateka wa mwili yetu, sababu tunadhani miili ndio sisi, na hivyo mara nyingi tumekuwa tukiishi kwa kuigiza igiza na tunakuwa katika hali ya utekwa. Nimekuwa nikiongelea katika vipindi vilivyopita juu ya mwili na mwili. Leo nataka nisogee kidogo. Unajua, siku ya kwanza Jumatatu nilikuambia jambo ambalo sikulikamilisha. Nilikuambia kwamba maisha ya hapa duniani ya kwako na mimi, ambayo Mungu anataka tuishi maisha yaliyotimia, sio nusu wala yaliyopungua, yameunganika na kusudi la Mungu kwa kuumbwa kwako. Katika uumbaji wa Mungu, Mungu amekuunga umri wako, utimilifu wa maisha yako yanaunganishwa na kusudi la Mungu. Na tunasema kwamba kusudi la Mungu huwa linatangulia kuumbwa kwa kitu. Huwezi kutengeneza kitu kabla hujaona uhitaji wake kwanza. Wanadamu wa kwanza walipoanza kuona hitaji la kuwahi safari, walianza kubuni njia za kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza baiskeli, na wakati mwingine walianza mikokoteni kurahisisha kazi, kwenda kuvuna mashambani, ng'ombe zinakokota kwa mkokoteni. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakaanza kutengeneza vyombo vingine kama baiskeli, pikipiki, magari. Yote hiyo ni kusudi maalum linakuwepo kwenye wazo kwanza. Mtu anapata moyoni jambo, alafu anatengenezea kitu kitakachobeba kile ambacho anataka kitekelezwe. Kwa hiyo kusudi huwa linatangulia uwepo wa kitu. Uwepo wa kitu kwanza, watu walipochoka kukaa kwenye mchanga chini au kwenye vigoda, ndipo wakaanza kutengeneza makochi au kutengeneza viti. Kwa hiyo kusudi huwa linaanza kutangulia. Ndivyo ambavyo wewe sasa na mimi, kumbuka sisi ni viumbe wa mwenye mali, yaani kuna aliyetuumba. Kwa aliyetuumba alikuwa na kusudi fulani, ndio maana akaamua kutuumba sisi, ndio maana akatuumba kwa matumizi yake, kwa makusudi yake. Kwa hiyo kama tutakuwa tumegundua kusudi la kuumbwa kwetu, yule aliyetuumba atatutunza sana, kutulinda sana, kutuhakikisha tunatimiza kusudi lake, sababu anatuhitaji tumfanyie yale aliyotuumbia nayo. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba maisha yetu yanaungana na kusudi la kuumbwa kwetu. Sasa siku ile ya Jumatatu nilizungumza kidogo kwamba ni muhimu kuelewa kusudi hilo. Kusudi hilo ni nini? Kwa nini umeumbwa? Kwa nini umeumbwa? Maana huwezi kutamani kuishi miaka mingi, miaka mingi na hujui kwa nini upo.
Kitu chochote hata kama ni kizuri, kikaa mahali ambapo si pake, inakuwa ni takataka. Lakini chochote ambacho kikikaa mahala hata kama si kizuri, inakuwa ni utaratibu na kinakuwa mahali pa mpangilio bora. Oh, unaona kuna kitu kizuri kabisa, ukachukua sahani nzuri ya bei kubwa ukaweka kwenye kochi, tayari ni uchafu, umeweka mahali si pake. Si kwamba hiyo sahani haifai, lakini binadamu, wewe na mimi, kuna watu wote tu, wote sisi hatuwezi kukaa na choo ndani au kwenye sebuleni. Yes, siwezi, harufu itakuwa mbaya sana, itakuwa mbaya sana, wote tutaondoka, utakimbia hapo, utakimbia kabisa, utakimbia. Lakini angalia, lakini yes, kile kinaweza kukaa mahali fulani kikatunzwa huko, basi kaombolea nzuri tu. Sasa wewe una kinyesi, sisi wanadamu, sorry, siseme wewe, kwa sababu bora unaanza kwenye sisi ndani ya tumbo letu tunaelewa kuna choo kwenye tumbo lako, lakini kwa kuwa kimehifadhiwa mahala pake, hiyo uchafu, yani wewe inaonekana kiko mahali salama, na ndio maana unaweza ukakaa sebuleni, ukakaa na watu wala hawakukimbii, kwa sababu kimehifadhiwa tumboni, kiko tumboni. Na hiyo ukienda mahali fulani chooni, kikiachilia, uhitaji tena kugeuka, maana hakihitajiki. Sasa najaribu kuonyesha kitu chochote kikaa mahala ambapo sipo, hicho kitu kinakuwa ni uchafu. Sisi tusipojua kusudi letu, tutakaa mahali pasipo sahihi, tutaenda mwelekeo ambao sio sahihi, tutatenda vitu ambavyo sio sahihi, tutakaa na watu ambao sio sahihi, tutatenda vitu ambavyo sio sahihi. Matokeo yake tunakuwa ni takataka, tutakuwa ni kitu kisichohitajika mahali tulipo. Kwa sababu tuko duniani, tutakuwa tumetengeneza mazingira ya kuwa uchafu, kwa sababu hatujakaa mahali palipopaswa kuwapo na hatutendi yaliyopaswa kutenda, hatuelekei mwelekeo ambao ulipaswa tuelekee. So unaweza kuona kusudi lako ni muhimu ulijue, ulijue, ulijue. Sasa leo somo letu zuri sana, naamini litakusaidia mno, litakusaidia sana. Sasa angalia, cha kwanza tunafahamu kusudi la Mungu ni nini. Maana kusudi la Mungu ndio hili lenyewe la kusudi letu. Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nilishakujua, na kama hujatoka nilishakutengeneza, nimekutakasa, nimeshakupa na kazi. Kuna kazi tayari, unaona kazi ipo, nimekuweka utakuwa nabii wa mataifa, na kazi yako kuna mambo ya kurekebisha, yako mambo ya kurekebisha, kuna vitu vya kung'oa havihitajiki, kuna vitu vya kubomoa, kuna vitu vya kuangamiza, alafu baadaye kuna kazi ya kujenga na kupanda. Kwa alikuwa kabla hajazaliwa, hiyo kazi ilikuwa ndio ilikuwepo tayari, ilikuwepo tayari. Kwa hiyo kusudi kuwa inatangulia ile mtu kuwepo, yaani wewe kabla hujazaliwa kazi yako tayari ilikuwa imeshaandaliwa, kusudi lako tayari lilishaandaliwa. Kwa nini uzaliwe? Kwa nini uzaliwe miaka hii? Amina. Safi sana. Sasa nianze kuonyesha vitu vichache. Kusudi la kwanza la jumla la binadamu, la kwanza kabisa ni kuwakilisha ufalme, ni kufanya ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu unakuja kwa mtu. Kwa hiyo hilo ni moja kubwa kabisa, kwamba ufalme wa Mungu uweze kuja duniani. Na ukiangalia Yesu anafundisha ile sala, anasema ile sala naita sala ya Bwana, anasema jina lako litukuzwe, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yanavyotendeka mbinguni. Kwa hapo tayari kuna kitu kikubwa sana katika hii mistari mitatu niliyosema. Kwanza, lazima mtu aweze kumfanya Mungu atukuzwe duniani. Utukufu uende kwa mmoja tu, aabudiwe mmoja tu, asifiwe mmoja tu, aheshimiwe mmoja tu, asujudiwe mmoja tu, ndiye Yesu Kristo, ndiye Mungu mwenye enzi. Hiyo ni moja ya kusudi kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzoni ndivyo ilivyokusudiwa, lakini Ibilisi aliingiza ya kwake na akabadilisha, akaanza kusifiwa yeye. Wanadamu wanajitukuza wao, wanajisifu wao. Kwa Mungu anakuja kuleta mabadiliko, sifa zirejee kwake. Ya pili, ufalme wa Mungu uje, kwa maana Mungu alikusudia atawale kupitia binadamu, ili Mungu atawale kupitia sisi. Kwa hiyo Mungu anataka kurudisha ufalme urudi kupitia mtu, mapenzi yake yaweze kufanyika kupitia mwanadamu. Yaani sheria za Mungu, mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani, mapenzi ya shetani, mapenzi ya kuzimu yavunjike. Safi. Sasa kisoma sura ya Mwanzo, leo tutasoma maandiko mengi, leo nitaongea zaidi moyo kwa moyo na wewe. Leo sitasoma maandiko mengi. Ile Mwanzo anazungumza kwamba mkatawale, mkatawale, alituumba tukatawale. Na katika mwaka huu tuna neno la kinabii kwetu kwamba ni mwaka wa neno kutawala. Kwa hiyo neno ndilo Mungu ambalo linapaswa litawale, litawale kupitia mwili. Naanza kusogea kule kulikotoka, litawale kupitia mwili, kupitia mtu. Kwa hiyo utawala huu wa Mungu, ufalme huu wa Mungu unastahili ufunuliwe kupitia mwili, na mwili huo ni lazima uwe ni mwili ambao umewisha kuwekwa agano na muunganiko na Yesu Kristo. Kabla hatuwezi kulifanya neno likatawala. Neno ni Mungu, neno ni Mungu, lakini neno ni wazo, ni wazo. Kumbuka neno ni wazo ambalo halijatamkwa. Sasa wazo, wewe ni neno, mimi ni neno, Mungu ni neno, sisi ni neno. Kwa neno linaunganika. Ndio maana Biblia inasema neno anaitwa roho pia. Kwa roho yako na roho ya Mungu tunaungana pamoja, zinakuwa kitu kimoja. Ndio maana Warumi 8 inasema roho wa Mungu, roho mwenyewe hushuhudia na roho zetu. Kwa roho ya Mungu inakaa ndani ya roho zetu, au sisi roho zetu tunakaa ndani yake. Ndio maana sema Yesu anasema ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeungana vile, tunakuja yeye Mungu katika utatu wake mtakatifu na sisi ambao ni roho tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa kitu kimoja. Halafu tunakuja kuingia kwenye mwili huu, na katika mwili huu sisi ambao ni binadamu tunakuwa na sifa ya kuweza kumiliki, kutawala, kwa sababu lazima sisi kwa binadamu tujaribiwe. Kwa hiyo Mungu, ili tumtii yeye, tukishamtii yeye turuhusiwe kupitia mwili huu tuyafanye mambo yale ambayo mbingu inayafanya kupitia Mungu aliye ndani yetu. Sasa Yesu tuliangalia ile juzi, na nitaanzia hapo tena nirudie tena. Kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 28. Yesu anasema mimi nilitoka kwa Baba, nimekuja ulimwenguni, na pia nauacha ulimwengu narudi tena kwa Baba. Sasa hapo nataka tujione sisi wenyewe. Yesu anapoongea nimetoka kwa Baba, hapo anaongelea habari yeye roho, yeye ni roho au neno. Kwa hiyo anaongea nafasi ya roho, nafasi ya neno. Anakuja ulimwenguni, anasema nimekuja ulimwenguni. Hapo anachukua nafasi ya mwili, anachukua nafasi ya mwili ambapo ndipo anatekeleza makusudio kwenye mwili ule, na akimaliza ile kazi anaondoka kwenye mwili tena, anarudi kwa aliye kwa asili yake ya kwanza ambaye ni roho. Sasa jana nilikwambia kwamba mwili wako, mwili wangu na roho vina mvutano, vina mashindano, lakini vinafanya kazi pamoja pia. Lazima tu kimoja kipewe ushurutisho, kiwekwe nidhamu. So mwili wetu bado ni muhimu ili Mungu aweze kudhihirisha utukufu wake, ili Mungu aweze kuonyesha utawala wake. Miili yetu ni muhimu. Sasa leo tena kwa mifano ya vitu vya kielektroniki, vitu vya kama kompyuta. Tuanze kama kompyuta hii. Katika kompyuta kuna vitu viwili, kimoja kinatajwa kama hardware na kingine ni software. Sasa software ni zile program ambazo zinawekwa kwenye kompyuta, alafu hardware ni lile jumba lile ambalo unaweza kugusa ile kompyuta kwa mikono yako na ukaigusa kwa jinsi hiyo. Sasa hii jumba la nje ambalo unaligusa la kompyuta lina uhusiano muhimu sana na kile ambacho huwezi kukigusa kwa mikono ambacho kinaitwa software. Kile software lazima usitengenezee program hii kompyuta, ziingizwe ndani ya kompyuta yako, ile software ziingie kwenye hardware, ndipo sasa zikufanyie kazi. Kwa hiyo miili yetu ni kama hardware, ni vinavyoshikika. Miili yetu ni hardware inayoshikika, halafu roho ni software ambayo haishikiki. Lakini hiyo software ambayo ndio roho, ambayo ndio wewe, tunachukua kama mfano ndio wewe, unakaa ndani na zile program ambazo zimewekwa kwa ndani ndizo ambazo katika ulimwengu wa kiroho, ndio hii Biblia yote, mapenzi ya Mungu yote yale unapoya program ndani yako ndani. Sasa tunapoanza kuongea ni kama unachukua unabofya au unabonyeza, kama vile kompyuta ukibonyeza inaweza ikawaka, ukabonyeza kuna vitu vikaanza kuandika ndani. Kwa sasa, kwa hiyo sisi kubonyeza kwetu ni mawazo, ndio mbonyezo wetu, maneno. Tunapoamini mawazo yetu ambayo ni sehemu ya nafsi, sasa tunapoyalisha, tunapoya program kile ambacho Biblia imesema kinakuja, tukisema mwili wetu unakuwa ni chombo kinachopitisha kile ambacho kiko ndani kitokee nje. Mungu atokee nje kulingana na ulivyomtamka ambaye umemwamini aliye ndani yako. Kwa hiyo kama wewe huonekani, mwili unaonekana, mawazo ambayo ni nafsi ni muhimu iweze ku take side, ikae upande upi. Ikikaa upande wa neno, mwili wetu utakuwa ni chombo cha thamani sana, kwa sababu Mungu hana nafasi ya kutawala duniani bila mwili. Mwili huo lazima utumike kuushusha utukufu wa Mungu. Ndio maana anasema jina lako litukuzwe, litukuzwe kwenye mwili wako, ufalme wako uje. Ndio wewe unaruhusu malaika waje hapo, ndio wewe unaruhusu majeshi ya Mungu yaje hapo, ndio unaruhusu matendo yote ya kimbingu yatendeke, na wewe ndio unaruhusu na kukataza sheria zingine za kishetani. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama inavyotendeka mbinguni. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kusudi la kuleta ufalme wa Mungu urudi tena duniani. Alafu namba mbili ni sisi turudi nafasi iliyopotezwa na Adamu, turudi kwenye nafasi yetu ya utawala, na hapo ndipo tunaanza kuruhusu neno kutawala. Tunaruhusu neno litawale kupitia sisi. Neno litawale kupitia sisi. Sasa tunapotawala kupitia sisi, maana yake ufalme wa shetani unaanza kuvunjwa vunjwa. Ndio tunaona katika waraka wa Yohana sura ya 3 nasema, kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa kazi za shetani zinaanza kuvunjwa kupitia wewe na mimi. Wewe na mimi. Hakuna shetani mkubwa, hakuna mchawi mkubwa, lakini ni ufinyu wetu wa kujitambua. Tunajiwakilisha katika mwili ambao ni wa unyonge, na tunafanya mawazo yetu yatekwe nyara ya nafsi zetu, zifanywe kumjua zaidi adui yetu, zimuelewe zaidi adui yetu shetani, na kuona yeye ndiye yuko karibu na sisi zaidi, na matokeo ya uwezo wake ndiyo yatimia kwetu, kwamba anaweza kutuua, anaweza kutufukarisha, anaweza kutuaibisha, anaweza kutufanya chochote. Kwa nafsi zetu sasa zinakuwa zimekuwa program, sababu shetani naye ana watu wake, naye ni roho, anafanya program vile vile kwa watu wake. Leo tutaangalia mfano wa shetani, tutaangalia vizuri upate picha vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa nafsi yetu inapokuwa imekuwa upande ule wa mwili, sababu mwili nia yake ni mauti, mwili nia yake ni uharibifu. Sasa matokeo yake ufahamu wetu unakuwa umenyonya, ufahamu wetu umenyonya uongo, na uongo huo kuna Kiswahili cha kisasa siku hizi wanasema unamdogosha, yaani unamdogosha Mungu kwenye ufahamu wako. Yaani Mungu unamfanya mdogo kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo huyo Mungu akishadogoshwa, akishafanywa mdogo, kila kitu ambacho kinakuja kwa nje kinakuwa ni kikubwa, kwa sababu kimevalishwa mwili wa Ibilisi, yani ule soft, ile hardware ya shetani ambayo ni wanadamu wenzetu. Matatizo yanakuwa ni kama makubwa zaidi kuliko sisi au Mungu wetu. Sasa Mungu ametuambia jambo la tujifunze kwa shetani kitu fulani. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 16. Naomba tusome hapo.
Neno la Bwana. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua.
Sasa hapo tunataka kuangalia kitu kimoja. Anasema hivi, muwe werevu au wajanja kama nyoka. Nataka tuchukue hicho kipengele, yaani muwe wajanja kama nyoka. Nataka tujifunze hapo, nyoka ni shetani. Na shetani tumeshaangalia hardware zake sasa ni wachawi. Chukulia tu kipengele kimoja. Hardware ya shetani ni mchawi ambaye na yeye anaweka program zake kwa mchawi huyu. Sasa tunataka tumwangalie huyu mchawi tu kwamba ndio chombo cha shetani, kwamba ndio tunamwangalia, tumwangalie nyoka kidogo. Unajua mtu yeyote akiwa ni muasisi wa chochote alichokibuni, wewe ukaigiza, watu watamuona yule aliyeanzisha hicho kitu kwenye huyo kupitia wewe. Hapa nakupa ufunuo mkubwa sana. Mtu akiwa mbunifu, hata ubunifu wa mitindo au wanamuziki, mara nyingi au waimbaji wanaanzisha style, na ile style wengine wanaiiga. Ukicheza kama yeye, watamuona yule maarufu kwamba huyu ni fulani. Mfano kama kuna waimbaji maarufu kama kina ile kuwepo nani, Michael Jackson.
Michael Jackson jinsi anavyocheza, wewe ukiigiza, hata kama alishafariki, kitu cha kwanza wanaofahamu Michael Jackson wataanza kumuona Michael Jackson kwanza kabla hawajakuona wewe. Yaani unapocheza kama yeye, hawakuoni wewe, wanamuona Michael Jackson ndani yako. Rose Muhando ni mwimbaji wa Injili. Ukimuigiza wewe, ukimuigiza, mtu anayekusikia atamuona Rose Muhando ndani yako kabla hajakuona wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye kuna kitu alikianzisha ambacho kikakubalika na kikachukua umaarufu. Kwa chochote ambacho kimeanzishwa na mtu kikapata umaarufu mkubwa, wewe ukiigiza, wewe unakuwa ni kama tu photocopy, ni kama huonekani wewe, anaonekana yule. Leo hii tuna Kaunda zinaitwa Kaunda suti, alianzisha Kaunda rais wa Zanzibar, labda nafikiri labda ndio hivyo na story yake, lakini tunaita Kaunda suti. Hata kama mimi navaa, nasema namwambia fundi nitengenezee Kaunda suti. Kaunda suti. Sasa hapa kwa nini nimetoa mfano? Nimetoa mfano ili nikueleze mfano wa shetani. Shetani ni mwigizaji. Ni mwigizaji. Sasa nataka leo tumuone Mungu katika jambo moja. Katika jambo moja. Tumuone Mungu ndani ya shetani. Tumuone hiyo. Ndio maana nikamwambia ufunuo ni mkubwa leo. Sasa leo tumuone Mungu kwenye kipengele kimoja, maana ametuambia tuwe muwe kama nyoka, uelewe kama nyoka. Sasa tumuangalie Mungu kwa sababu shetani actually ni mwigizaji. Kwa aliigiza nini? Ameigiza nini? Kwa kile anachoigiza kuna original yake. Ile original ameikopi kwa Mungu. Na kwa sababu ameikopi kwa Mungu, na yeye anaitumia vizuri katika matendo ya kimiujiza, matendo ya kushangaza, matendo ya kuhadaa, lakini yeye amekopi. Amekopi. Ndio soma, hebu soma hapo ndugu yangu. Maana somo hili usipolielewa vizuri kimistari, soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14.
11:14. Neno la Bwana. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Sawa, basi tumeona hiyo kwamba shetani hujigeuza ili awe kama mtumishi, awe kama malaika wa nuru. Na mahali pengine inaitwa shetani anajiita ni Mungu. Kwa hiyo hataki kujitambulisha kama shetani, kujitambulisha kama Mungu. Na anasema Mungu wa dunia hii anapofusha fikra. Mahali pengine anaitwa naye anajiita mfalme, mtawala. Kwa hiyo shetani amekopi vitu mbalimbali ndio anajitambulisha navyo. Sasa tunataka kuangalia shetani kwa wale watumishi wake wanafanyaje ili uone kile ambacho wewe haswa ndio original yako unatakiwa ufanye mambo yanayoonekana ambayo shetani mwigizaji. Tunawachukua tu wachawi kidogo, wachawi. Wachukua wachawi peke yake katika nafasi tu ya miujiza, nafasi ya miujiza. Mchawi huyu ana uwezo wa kumloga mtu. Yesu anasema mwanamke huyu ambaye amefungwa na shetani kwa miaka 18 akamfunga mtu. Akimfunga mtu anamfungaje? Anamfunga katika ulimwengu wa kiroho. Sababu mchawi ni binadamu ambaye ni hardware, ni mwili, lakini kuna vitu vimekuwa program ndani yake ambayo ni za kishetani pia, ambapo ule uwezo anaweza kuutumia kumfunga mtu hata bila kushikana mikono, hata akamuua kabisa, hata akamfanya kuwa zezete au msukule, au akambadilisha kabisa. Sasa ule uwezo ameupata wapi? Tutaangalia. Ina maana ule uwezo ameupataje? Ameupataje? Kwa amefanyaje mpaka akafanya vile? Ina maana wewe ni roho na uko ndani ya mwili ambao ndio tunaita software, I mean hardware, ambao program ya Mungu iko ndani yako. Kwa hiyo ule uwezo wa kimungu ndio ule ule ambao shetani yeye anaigiza. Wewe una uwezo kufungua. Ndio maana Yesu alikuja kufungua. Kwa nini alikuja kuwafungua? Kwa sababu na yeye alikuwa amekuja ameleta ufalme, akaukuta ufalme bandia wa kishetani. Kwa ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya mwili wa Yesu. Hivyo mwili wa Yesu ulikuwa na kusudi. Kumbuka, angalia, tunaongelea kusudi la mwili wako duniani, kusudi lako. Kwa Yesu kusudi lake lilikuwa ni kuja kuvunja zile kazi za shetani, lakini alikuta watu wamefungwa, watu wamefukarishwa, watu wamelemazwa, watu wanaumizwa, wameumizwa. Yeye kazi yake alikuja kuwafungua, kuharibu zile kazi, lakini yeye alitumia system ile ya rohoni ambayo alienda kuwafungua, wakafunguka, wakawa huru, kwa sababu uwezo mkubwa zaidi upo katika roho ambao unakaa kwenye mwili ambao ndio wewe na mimi. Kwa hiyo ule mwili umebeba majibu, umebeba ufalme. Huu ufalme lazima ule huu mwili katikati nafsi yetu, mawazo yetu, lazima itambue na ikubali na inaupeleka mwili, inapopeleka mwili mahali fulani, ukigusa ujue ni Mungu amegusa, ukisema ujue ni Mungu amesema. Sasa hiyo tukifanya hivyo ndio tunaanza kuukosoa na kuurekebisha na kuudondosha utawala wa shetani ulio ndani ya wachawi. Naona tunaanza kuelewana. Musa ni mfano wetu mzuri. Musa ni mfano wetu mzuri. Musa ukimwangalia alipoenda kwa Farao, ni mwili unaenda kwa Farao, na tena alisema, akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao kuwatoa watu hao? Akamwambia mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa na wewe, usiogope. Sasa tunaangalia Musa alivyofanya vitendo vyake, ni vitendo vinavyoonekana ni kama vitendo vya kichawi, ila ni kujitambua, alijitambua. Sasa ni kile kile ambacho tunafanya leo kuvunja nguvu za giza, lakini tunafanya katika namna ya mihemko, yaani tunakuwa na mihemko ambayo haina imani, haina imani. Tunafuata mazoea, tunaigiza kwa sababu tunaomba kwa kelele, kwa kelele hivyo, lakini kumbe ni watu tulie zaidi, kwa sababu tumeambiwa hapa, tazameni nyoka, na nyoka ndio wachawi. Wachawi wanafanyaje? Huwa wanapiga makelele, wanakuloga, hawapigi kelele. Wanaweza akafanya kitu ukashangaa mtu amekufa. Sasa hapa najaribu tunajifunza kujitambua. Kumbuka somo letu ni kujitambua, ili tusije tukadogosha Mungu tukanyanyasika. Kumbe sisi ndio tishio, sisi ndio hatari, sisi ndio komesha kwa shetani. Sasa Musa, kwa kuwa Mungu anafanya kazi kupitia mwili, hardware, ndio maana Mungu akamwambia nenda kwa Farao. Angeweza kwenda Mungu peke yake, lakini anamwambia nataka uende kwa Farao. Halafu alipokwenda akamwambia tupa fimbo. Ile fimbo angalia, alipotupa ikawa nyoka. Sasa hiyo nyoka si ni kama ndio uchawi wenyewe. Nataka tuangalie pointi hapo. Sitaki kuonyesha mambo ya nyoka. Pointi ninayokuonyesha ni ile software, yani ile program za uungu ambazo ziko ndani ya Musa, ambazo ziko ndani ya mwili, zinahitaji kufunuliwa, kufanya vitu vinavyoonekana. Ndio point yangu kwamba mwili uko hapa kwa sababu ya kwenda kuleta utawala wa Mungu ambao umeingizwa ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaenda kuukabili ufalme wa Ibilisi au ambao uko ndani ya mtu pia, ndani ya Farao. Farao naye ni ufalme wa kishetani. Musa ni ufalme wa Mungu. Falme mbili zinakutana, kila mmoja. Sasa ufalme wa Mungu unauruhusu kwa maneno, na ndio Farao akaita wachawi. Unaona point hapo? Wachawi wakaja wakatengeneza nyoka.
Nyoka zikatokea kabisa. Lakini nyoka wa Musa akazimeza zile nyoka zote za wachawi. Hii inamaanisha nini? Tukishajitambua ile miujiza ya kishetani ambayo inafanyika mitaani kwetu ya wachawi, tutaimeza, maana itafutika, itaharibika. Kila kitu ambacho shetani anakitegemea kitaharibiwa. Ndio maana kumezwa, vitapotezwa. Ndio maana Yesu akasema nimewapa mamlaka ya kushughulikia hizi nguvu za giza, kumkanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Lakini hizo inafanyika kupitia mwili, na wakati mwingine si lazima uende kwenye tukio husika, ni ile imani yako ambayo inafanya kazi ndani ya mwili pale pale chumbani kwako. Unapopiga magoti na ukaanza kuombea kitu, una uwezo wa kuchukua ile soft, yani ile nguvu ambayo tunaita ni program sasa, ambayo ni nguvu ya kiungu, ukairuhusu ikaenda kwa kile unapolenga. Pengine unalenga kijijini au hata Marekani, unaweza kuituma ile nguvu ikaenda kule ikafanya kazi ile ile kana kwamba wewe ungeenda pale kimwili, lakini hiyo lazima uitume kwa imani kupitia mwili wako. Mwili wako ndio chombo cha kuruhusu nguvu hii ya kiungu kutoka nje na kwenda kuleta matokeo. Nakwambia somo la leo litakufanya shetani analichukia sana, sababu wewe utakuwa ni hatari kwa shetani. Yaani wewe umebeba ufalme, na ufalme huu sasa ndio uinue imani. Hiyo imani, yani kama vile ambavyo wachawi wanatembea, maana Mungu haturuhusu tuwachungulie, hatuwaigi. Sasa wao, kumbuka point yangu, kama umemuiga Michael Jackson unacheza, wewe uonekane unamuonekana Michael Jackson. Sasa nataka wachawi wameigiza, sasa nataka wewe uonekane wewe. Kwa sababu gani? Mungu ndio asili ya nguvu, Mungu ndio asili ya mamlaka, Mungu ndio asili ya miujiza. Kwa hiyo ina maana miujiza ya kichawi lazima ifutike. Ndio lengo langu. Point yangu ni kwamba miujiza ya kishirikina lazima ukiwemo wewe, lazima ikome. Ndio maana Eliya alipokuwa mbele ya Mabaali, wale manabii wa Baali walikuwa wamezoea kuleta miujiza, lakini kwa sababu Eliya anajitambua, yuko pale, miujiza ya Baali ilizuiliwa. Ndivyo mchawi inawezekana anafanyaga kila uchawi kwenye mtaa huo. Siku umeenda kwenye hiyo nyumba ya wageni, kalala kwenye hiyo gesti, na kuambia wachawi hawataweza, au ukasafiri kwenye hiyo gari, hiyo gari imeshamilikiwa na wewe, au umeenda kwenye ofisi, hiyo ofisi imemilikiwa na wewe. Nataka upate ufunuo. Ina maana Eliya alipokuwa pale, ingawa Baali alikuwa ni miungu anakuja kuleta miujiza, alikuwa anashusha moto. Ndio maana walikubali hiyo changamoto, tushushe moto kwa kuita Mungu. Walikubali. Kama ungekuwa na mashaka, hawakubali tuite moto Mungu wetu, kila Mungu alete moto, hawangekubali. Kwa hiyo maana Mungu wa Baali alikuwa analeta moto, walikuwa wanamwamini. Wakasema hapa tunaenda kumwaibisha Eliya, tunaenda kumuonyesha Mungu wetu moto unashuka sasa hivi. Kumbe hawakujua. Wakati wachawi wanafanikiwa, wanafanikiwa kwa sababu wewe huna ufunuo. Lakini kwa kuwa leo nakupa ufunuo, kuanzia leo yule mchawi hatafaulu, kwa sababu utasimama kama Eliya mbele ya eneo lako, mbele ya mitaa yako. Unasimama kama Musa mbele ya Farao. Unasimama kama Musa mbele ya wachawi. Wachawi ni waigizaji. Musa alipofanya akaita chura, na wenyewe akaigiza akaita chura. Musa alipopiga maji akawa damu, wakaigiza wakapiga maji. Ni waigizaji, wanaigiza. Kwa wanapoigiza wana mipaka ya kuigiza. Alipoleta chawa walishindwa kuigiza. Alipoleta majipu hata wao walipata majipu. Kwa hiyo mchawi ni mwigizaji, na unaweza kukomesha maigizo yake wewe, kama Musa alivyokomesha maigizo aliyokuwa anafanya wachawi.
Amen.
Musa aliyakomesha, hawakuendelea kuigiza tena, wakaanza kumwambia Farao, huyu ni chama cha Mungu.
Tutakufa, waruhusu watu waende. Yaani wachawi wakaenda kumwambia Farao, huyu bwana huyu hatumwezi, waruhusu tutakwisha. Wachawi, nataka Bwana akufunulie uanze kuonyesha vitu ambavyo mpaka nguvu za giza wakuone, wakuogope, wajue kuna mtu ambaye hapa ni tishio, ni hatari. Kama walikuwa wanatawala mitaa, wahame hiyo mitaa, wahame hizo ofisi, wahame hizo nyumba, waachie. Kama kuna magonjwa waliyapanda kwenye miili ya watu, ukishaanza kumwombea mtu wasema amekuja mwenye mamlaka. Yesu alikuja akasema ninamfungua yule mwanamke ambaye amefungwa kwa miaka 18 akafunguka mara moja. Kuna maroho ambayo yameshakalishwa ndani ya watu. Yule mtu wa Wagerasi alikuwa na mapepo, yaani mapepo ambayo ni maroho yanaingia kwenye nia ya mtu, kwenye mawazo, yanamwekea nia ya kutoka na kwenda makaburini, anakuwa mkali, anajikatakata ovyo. Kuna roho ziko ndani ya watu ni wagumu, hata ukimwambiaje hakuelewi. Si yeye, ni maroho yamepandwa ndani kichawi. Lakini angalia Yesu alipomwendea yule Mgerasi, kilichofanyika nini? Kilichofanyika ni hardware, yani ni mwili ambao ni unaonekana umebeba program ambazo ni Mungu na miujiza iko ndani ya Yesu. Kwa alipofika pale, zile roho, ile program ziko ndani ya mtu, zilimuona, ziliona, hazikumuona Yesu wa nje, hazikumtambua Yesu wa mwili, ziliona yule aliye ndani ya Yesu. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Adui, mapepo, shetani atakia kutambua wewe, anatakiwa aone kile ulichokibeba, na hicho ndicho anakiogopa, na ndio kusudi la wewe. Kwa lazima sisi tujue ufalme wa Mungu tumeubeba, tunaueneza, tukahakikishe Mungu atukuzwe ndani ya maisha ya watu. Mahali Mungu atukuzwi, tuhakikishe hakika watu wanaokolewa, wanageuzwa, wanamjua Mungu, wanamtukuza Mungu. Lakini ufalme wa Mungu ukashuke, malaika watawale, mamlaka za Mungu zitawale, tuvunje nguvu za giza, tuvunje umaskini, tuvunje laana, tuvunje mikosi, tuharibu. Sisi ndio ufalme, na tuhakikishe mapenzi ya Mungu ndiyo yaanze kutekelezeka, yaanze kutendeka kwenye maisha yetu, maisha ya ndugu zetu, maisha ya huduma zetu, kila eneo. Lazima sisi tujue ya kwamba ndiyo miili ya kuruhusu ufalme wa Mungu kuanza kutawala. Yesu anasema ni mamlaka, kanyaga nge, nyoka nge. Lazima neno litawale, neno lililo ndani yako, Mungu aliye ndani yako, lazima umruhusu wewe atawale, na uwe jasiri. Usimwakilishe Mungu kiunyonge, usimwakilishe Mungu kinyonge, mwakilishe Mungu kwa ujasiri, usiogope. Mungu anasema na Musa, Musa alianza kusema mimi ni nani niende kwa Farao? Mimi ni nani? Mungu anamwambia usiogope, hauendi peke yako, mimi nipo pamoja na wewe Musa, niko na wewe. Hiyo ndio neno kubwa. Mungu anamwambia Yoshua, zingatia hiyo software ndani yako, neno, tafakari usiku na mchana, ili mimi nisisahaulike ndani yako. Shetani asije akajikuza ukanidogosha. Usimtafakari shetani. Ndio maana ni hatari kuhubiriwa tu mambo ya shetani. Tunapohubiriwa shetani tunamkuza, tunamfanya awe mkubwa ndani ya nafsi zetu, na matokeo yake tunamuogopa, sababu tumeambiwa ukuu wake. Ndio maana wana Israeli wakasema hatuendi nchi ya ahadi, maana yake waliona majitu wao, wakajiona, wakamwona Mungu wao ni panzi. Yaani Mungu akamwona ni panzi. Wanapojiona wao ni panzi, maana yake walimuona Mungu wao ni panzi. Kwa nini? Kwa sababu waliruhusu kusikia mahubiri ya ukuu wa shetani. Ukuu wa shetani. Lazima ujue umakini, lazima uwe makini. Uwe makini, unasikia nini? Unasikia nini? Mungu anataka uweze kukubali wewe ni nani.
Jitambue, jitambue. Wewe ni Mungu duniani. Mungu anaishi duniani kupitia wewe. Yoshua akaambiwa hakuna mtu atakayeweza kusimama siku zote za maisha yako. Na mimi ndio nakwambia hivyo na wewe, hakuna mtu. Huyo tunapoongea mtu, maana yake amebeba shetani, amebeba uchawi, amebeba mauti. Hakuna mtu aliyebeba madhara yoyote au mshikane ya kuambukize. Mkishikana zile nguvu zako ndio zitamwambukiza. Kama yule mwanamke alitokwa damu. Unajua yule mwanamke aliyetoka damu miaka ile, miaka 12, yule mwanamke ilikuwa akikugusa wewe unaambukizwa unajisi. Hiyo ni ufunuo, uchukue. Lakini kwa kuwa Yesu anajitambua aliye ndani yake, yani yeye ni nani? Haendi kama mwili, yeye anaenda kama roho aliyekaa ndani ya mwili. Kwa hiyo anayemgusa hata kama ni najisi, najisi inauawa na utakatifu wa Yesu. Ndani yako kinachokutoka ndio kinaua unajisi. Tuua unajisi wa watu. Yule ameleta, amebeba uchawi wake, anasema eti nimeiroga nguo yake, nimeiroga hiyo nguo yake ya ndani. Na kuambia siku unaivaa tu, ile nguvu za Mungu zinamwendea yule, zinampiga mwenyewe. Amechukua udongo wa mguu wako akauloga, ile anachukua ile uwala wa mguu wako, nguvu za Mungu zinatoka kwenye mwili wako za kiroho, zinaenda aliposhika tumbo, zinampiga. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu zinatoka kwako. Kwa yeyote anayetaka kudhuru, zinatoka kwako. Anayekutamkia ameenda kwenye milima, kwenye mito, kwenye njia panda, ananyuiza, amekaa uchi makaburini, yani atabanwa koo, atanyongwa pale pale. Akienda kukutana jina lako tu, unajitokeza mzima mlima. Hata yeye atakuona kama kwa sura yake kabisa, unampiga, unampiga, unampiga. Piga kabisa. Ingawa wewe utakuwa hujaenda pale, lakini Mungu ataenda kupitia jina lako. Uko shule anapomaliza. Leo ameniijia mtu mmoja akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, binti yangu mmoja. Akaambia, baba, nimeota, inaona kipindi kinaachilia utukufu mwingi. Nimeota ndoto, umekuja kwangu ukanielekeza maelekezo, nikamwombea mtu, kuna mtu anataka kufa. Nikamtamkia neno apone, na nikamwambia jina lake ndio fulani na mitaa, nikamwelekeza kila kitu kwenye maono, kwenye ndoto usiku wa jana. Hapo leo amekuja akanipigia simu, nikamwambia okay, nenda. Nikamwambia nenda kama hivyo nilivyokuelekeza, nenda, sababu ulimwengu wa roho ni halisi.
Kwa hiyo anayeugusa
Sio, mnanielewa? Kwa hiyo nilipofanya hivyo, alipokwenda akakuta vile vile, akakuta vile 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 vile, na jina lile lile, jina lile lile, na mtu yule alikuwa anataka kufa, akamfikia akasema kweli alikuwa asubuhi alikuwa anasema yeye yuko mochwari, yuko mochwari. Akamwombea, akamwelekeza sala toba, akarudisha hapa na sadaka akaileta hapa, na sadaka ninayo akaniletea na sadaka hapa. Hii ndio nataka tunainua, nataka niinue jeshi. Roho wa Mungu anaenda kwa watu wanaoamini. Wewe hutakuwa mnyonge tena. Yaani na huu utukufu unaoshuka hapa ukuvamie, ukufunike, upate maono, upate ndoto, upate imani, upate ujasiri, uanze kufanya vitu ambavyo Mungu anakutumia wewe katika jina la Yesu. Mahali mimi siwezi kwenda na kuachilia upako, huo upako pale pale nyumbani kwako. Hii nguvu ya kitume na iachilia pale, ikafanya miujiza, ukafanya maajabu, ukaitiishe, ukageuze, utawale, leta utawala wa Mungu ushuke kupitia wewe kwa jina la mabali yote lazima yapige magoti kupitia wewe.
Amen.
Wewe lazima uonekane. Mungu amejifunua kupitia wewe.
Napomaliza, Yesu anasema nilikuwa kwa Baba, nimekuja duniani. Maana yake roho amekuja kwenye mwili. Baadaye nitamaliza kazi niondoke. Sasa ndio hivi, wewe ndio mwili, roho amekuja kwako. Kuanzia leo jitambue. Kuanzia wiki ijayo nitakuwa naeleza vitu vingi vya nafsi. Nitaongea juu ya nafsi, uhusiano wa nafsi na roho. Wiki hii nimeongea zaidi juu ya mwili, lakini kuanzia Jumatatu nitaenda kwa kina sana jinsi ambavyo kuna siri ya ajabu, na hata maombezi yako yatakuwa mazuri. Utafungua watu, utawaponya watu, utafanya vitu kama Musa. Yaani nataka tuinue imani kama Yesu, maana sisi tumepishana sana na Yesu. Yesu alikuwa anafanya vitu ambavyo vinaonekana, lakini sisi tumebaki na kelele. Nataka hatubezi kelele zetu, zina msaada wakati mwingine, hatuzibezi, hatuchekani. Hata mimi nina kelele nyingi sana. Mimi ndio mwenye kelele zaidi, lakini nataka tunajifunza ili maana mtoto Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo niliongea kama mtoto, nilipoanza kukua nikaongea kama mtu aliyekuwa, nikiwa mtu mzima naongea kama mtu mzima. Hata kimiujiza, hata kunena kwa lugha, unakuta kunena kwa lugha kwanza mtu ananena mpaka makamasi yanatoka. Hapo ni hatua za kwanza, lakini akishakomaa unanena kwa lugha tofauti, unaona ni tofauti. Kwa hiyo hivi vitu lazima tukubali kukua, hata katika miujiza, katika uponyaji, katika kubariki watu, tujitambue, tutamkie watu neno na neno hilo walishike na waliamini mpaka mambo yatokee. Tunamwambia ninakuinua, maisha yako yainuke, na kupa cheo uwe juu na uwe juu kweli, na kupandisha na kutangaza na kupanda na kuweka wakfu na kupatia cheo. Kama ni mwanasiasa, na kupatia nafasi ya ubunge, na kupatia nafasi ya urais, na kupatia nafasi ya udiwani. Tuwe na mamlaka ya kuongea. Tukiongea tunazitiisha zile nguvu zote ambazo wanazitegemea za waganga, za wachawi, wanaweza kuzindikwa ili watafute cheo. Makusudi ya Mungu, narudia kumaliza, ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unaishi ndani yako. Yaani wewe ndio Mungu ndani duniani, alafu wewe uketi katika nafasi ya kuliwakilisha neno litawale pia wewe, ili Mungu atukuzwe, ufalme wako uenee, mapenzi yake yatendeke. Mapenzi yake kutendeka nini? Watu kuokoka, watu kuacha dhambi, watu kupona. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaona katika hiyo jina lako litukuzwe. Ni marufuku kumtukuza mtu, tumtukuze Mungu. Sasa hivi tunajitukuza sana, tunatukuza wanadamu sana, lakini turejee kwenye misingi. Kila mmoja awe na roho ya kumtukuza Mungu. Mungu atukuzwe kwa maisha yetu, lakini pia ufalme wake, utawala wake, na mwisho mapenzi ya Mungu yatendeke, ambayo ni penzi la kwanza ni kuokoka, ya pili ni uponyaji, ya tatu ni mafanikio ya kimwili, utajiri, uchumi. Hayo yote kwa na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akufanye zaidi ya Musa. Mungu akufanye kuliko wachawi. Maana tumeambiwa muwe kama, muangalie kama waelewe kama nyoka. Sasa hao ameigiza, so tunamwacha, tuachane naye sasa. Maana kwa tumemwangalia kama mwigizaji, turudi kwetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwigizaji. Zuia maigizo yake kama Musa alivyozuia maigizo ya waganga na wachawi, aliyakomesha mpaka wachawi wakainua mikono juu. Na wewe nakupa amri, komesha maigizo ya waganga na wachawi wanaokuloga. Komesha maigizo yao, yakomeshe. Watajua kuna mtu anaishi, kuna mtu ana ufalme, ufalme mpya umeshuka wa mbinguni umekuja duniani, kuna utawala mpya ndani yako. Zuia maigizo ya wachawi, wachawi waigizaji, wakomeshe, wakomeshe kwa jina la Yesu. Fungua waliofungwa, fungua wagonjwa. Na hivi ninavyoongea, kama umefungwa kichawi, uchawi unanisikia, unakuachia. Yaani uchawi unakuachia kwa jina la Yesu. Unaachia maisha yako yote kabisa. Kama kuna mizimu inakushikilia inakuachia, kama kuna mapepo inakuachia, kila roho mbaya ya kuzimu ya kichawi inakuachia. Maana hii sauti wanaisikia, wanaondoka haraka sana, kama yale mapepo ndani ya yule Mgerasi yalipomsikia Yesu yaliondoka. Na mimi nayaamuru mapepo yote ya kichawi kwenye mwili wako yaondoke, Kwenye uchumi yaondoke, kwenye nyumba yako yaondoke, kwa familia yaondoke, kwenye ndoa yaondoke, kwenye hatima yako yaondoke, na yaondoa mapepo yote yaliyokufunga. Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vifunguke kwa jina la Yesu. Na fungo vifungo vya kichawi, funguka kwa jina la Yesu. Na meza miujiza yote ya kichawi imezwe, na ifuta, nafuta miujiza ya kichawi, nafuta leo, naifuta kwa jina la Yesu. Popote wamechimbia kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako walipochimbia uchawi, na uharibu wa uchawi, na haribu uchawi wa kunyweshwa na kulishwa vitu, na uharibu hata uchawi ulioingia tumboni mwako. Ule uchawi umeingia tumboni kwa kupitia vyakula uliolishwa usiku, au hata kama ni ana kwa ana, na uua huo uchawi tumboni. Imeandikwa, mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru. Leo naondoa madhara, mauti ndani yako, naiua, naiondoa, naondoa mauti yote kwenye mwili wako, kwenye biashara, kwenye miradi, kwenye uchumi wako, na kutoa kwenye kongwa na mikono ya kuzimu, na kuinua juu na kutangaza wewe ni huru, umebarikiwa, wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Kama unaamini useme amina kubwa.
Amen.
Nimefika mwisho kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kunifuatilia. Asante sana kwa kunifuatilia. Kesho nitakuwa na jopo hapa la watumishi. Kesho tutakuwa na maombi na viongozi na wale wa viongozi wangu wako vizuri sana. Tutakuwa wote hapa kwa kuhakikisha kuombea shida za watu. Kesho tutatumia maarifa haya kuombea shida za watu, kufungua vifungo kimoja kimoja, kuanzia kwenye afya ya uchumi, ya kifedha, ya ndoa, ya elimu. Tutahakikisha kesho, tunahakikisha, na usikose. Kesho ni siku ya maalum sana. Tutaomba hapa kesho. Basi kitabu cha sadaka hicho umekiona? Veronica sio.